Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Harakisheni ndoa, ficheni uchumba, lakini kijua swala la ndoa liharakisheni haraka, kwa sababu fitina, husda zipo nyingi. Kwa hiyo nilikuwa napambana kuharakisha ndoa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ficheni uchumba, harakisheni ndoa.
Lakini nyuma ulishawahi kusema kwamba Aziz Ki sio level ya Hamisa Mobeto.
Sasa ulikuwa mpango kazi ili afanye hili tukio. Ule ulikuwa mpango kazi ili aoe. Unafikiri ni single mpasira angefanya hivi?
Hamisa alikuwa anapokeaje?
Sasa yeye mnamwambia tulia, mimi nataka hapa ndoa. Leo umeona maneno yangu yamemfanya kaingia kwenye ndoa huyu hapa.
Na leo nimeona umesimama kidete kuhakikisha kwamba jambo limesimama.
Basi hapa sasa hivi tayari mke na mume. Maana pale akiachana tutasema aliyekuwa mke wa, tayari status anayo.
Na nimeona ukaribu wako na jinsi ambavyo ndani maelekezo yote unavyotoa kuhusiana na watu kuingia na kuhakikisha kwamba utaratibu unafuata kwenye mstari wake. Ukiwa ndani nyumbani kwa kina Mobeto wakati Aziz Ki ndo ameingia, nini kilikuwa kikiendelea?
Kwa sababu lazima uangalie tusije tukapokea kirusi. Kama virusi vishaanza kutembea mtandaoni, tusije tukapokea kirusi kingine ndani pale. Kwa hiyo ndio maana nikawa mkali kiasi changu.
Umesema kirusi ukiwa na maana gani mtandaoni?
Kirusi. Si kirusi, kirusi ambacho hakitaki kheri juu ya hili tukio. Ukiona wewe hutaki kheri juu ya hili tukio ni kirusi.
Lakini mama yake Azizi sio mama yake Aziz Ki?
Sio mama yake. Sio mama yake Aziz Ki.
Yule ni nani?
Wazazi wake Aziz Ki walishatangulia mbele ya haki, walishafariki. Mama yake alishafariki. Hata tunapomtaja mama yake tuseme Allahumma fillaha warhamha waskinha fil janna.
Ili wewe umelipata wapi?
Sasa mimi si nipo familia kwa familia. Yule ni mama yake mdogo, step mother, ambaye alikuwa anasimama kama manager. Na baada ya kusimama kama manager alimpiga mkataba wa kwanza Aziz Ki. Mkataba wa pili wa Aziz Ki na Dar es Salaam Young African aliusaini na mzigo uliingia moja kwa moja kwa Aziz Ki. Ndio maana chuki hazijaishi. Muulize Carlos mamake, mwambie mara mwisho kumpigia Aziz Ki na akapokea lini. Kama kweli mamako, si utakuwa na ushahidi wa kuchat na kuongea na wazazi na mwanao. Muulize yule mama mara mwisho kuongea na Aziz Ki au kumpigia kuchati tu aonyeshe. Mimi nitakubali nipigwe mawe mpaka kufa, aonyeshe tu chatting ya mwisho yeye na Aziz Ki.
Kwa hiyo itakuwa iko salama tukisema kwamba Aziz Ki aongei na mama yake.
Yule sio mama yake, kumbuka. Ukisema Aziz Ki ndugu zake wote anaongea nao na wametoa baraka, na kuna baadhi ya ndugu hapo pale. Umeona jamaa alivaa kilemba yule? Yule katoka Burkina Faso yule. Sasa ubaya kwa sababu nyinyi lugha hamuijui. Eti mnasema ndugu wapo, ndugu wapo. Ametoka Burkina Faso, ndugu yupo ana kitambaa kabisa hivi, ndugu wapo. Sema nyinyi hasa hamwezi kuongea kwa sababu haongei Kiswahili. Lakini yule alikuwa anasimama kama manager, alikuwa anataka kila kitu kipitie kwake. Who are you by the way, kama umempiga mtu mkataba wa kwanza, tutakuamini vipi kwenye hili?
Kwa hiyo mama mdogo
Ndugu wazazi walezi walimpigia nani Engineer Hersi wakamwambia simamia hili jambo. Engineer ndo kalisi. Engineer sio mtu wa kukurupuka. Kwani engineer anapata nini hapa? Amepata maelekezo, ndio maana engineer alifanya kazi. Na jana Aziz Ki aliumia sana. Kamwandikia message nzito sana engineer. Akamwambia naomba nichukue picha ni post kwenye kurasa wangu niseme familia yangu wote. Akaambiwa hapana, utampa mtu attention. Akazuiwa na engineer, usitoe attention.
Na engineer alipokeaje baada ya kuona kwamba yeye anapewa malalamiko?
Engineer anajua kama yule hayupo kwa na Azizi muda mwingi toka mkataba wa mwanzo, kwa sababu hela alompa Aziz Ki baada ya yule kusaini na hela iliyotoka Yanga na Aziz Ki baada ya kujua hela iliyotoka Yanga ni vitu vili tofauti, kwa hiyo akaumia. Kwa Aziz Ki kama sasa kama leo nidhulumu hela yangu nitaumia.
Unaiona ndoa ya Hamisa Mobeto ikienda kudumu na ikiwa na furaha?
Na baraka tele, sio tu kudumu, na baraka tele, kwa sababu Mungu ameshaonyesha watu wabaya mwaka mmoja uliopita
Tumeona mahali, kwa maana tumeona magari mawili yakiwa yamebeba ng'ombe.
ya ng'ombe 30.
Na mahali yake yenyewe keshi ilikuwa ni shilingi ngapi?
Sasa hivi mkiniona ng'ombe nyumbani kwangu mjue nimechukua mmoja.
Kwa Hamisa Mobeto.
Lazima. Na hapa tutagombana kabisa. Yaani wewe ng'ombe wote atakapika. Mkaka, jana nimegombana, waache nauza, acha ujuaji. Kaanza kunisema kuhusu ng'ombe, nikamwambia mimi nitachukua kwa njia yoyote. Najua saizi walipo na kwenda kuchukua mmoja ama nikaenda na mimi nifuge.
Na watu wakasema muongeza sifuri tu bwana, Mobeto hajajengewa wala nini.
Madume yale.
Ukweli ukoje?
Sawa, sawa, kama mnasema hajaje hivi kwa ukubwa wa Aziz Ki na ukubwa wa Hamisa, nyumba ya bilioni 1 wanaishindwa. Yaani jumba ya bilioni 1 wanaishindwa. Unajua Dar es Salaam Africa wametoa shilingi ngapi jana?
Sijajua. Shilingi ngapi?
Milioni 50 kwa Aziz Ki, hongera. Milioni 50 kwa Hamisa Mobeto, hongera. Zimetoka moja kwa moja kwenye akaunti ya Dar es Salaam Young African. Na GSM Foundation imeongezea mzigo. Acha wewe.
Tumemwona mchezaji wa Simba au
Ahu, ni ndugu anaongea lugha moja. Amekuja huku msupport na nimependa nje ya pitch we are family. Ukiwa kwenye pitch we fight for the color.
Simba nguvu moja.
Lakini tumeona wafanyabiashara mbalimbali kama Zahoro, matelefoni na wengine wengi wakiwa wamejitokeza.
Zahoro wamekuja na kesho Zahoro watanipa simu 5 na kwenda kuzichukua pale Salamanda kwa sababu ya wale ambao watakuwa wamependeza kwenye usiku watoka juzi, jana na siku ya tarehe Jumatano, siku ya kilele. Watakaopendeza, couples watakaopendeza wanapata simu kutoka Zahoro Matelefoni. Na kesho nakwenda kuzichukua simu 5 kutoka Zahoro Matelefoni. Chukua hiyo. Nishukuru sana, ngoja nikapumzike. Nakwenda kujiandaa kubadilisha nguo kwa sababu ya kibao kata.
Na kwa nini wewe hujaja na mama watoto leo?
Jana hujamuona? Sasa leo wanawake wana shughuli zao, unawajua mwenyewe. Ukisema uingie kwa wanawake, mwanamke anaingia kwenye makeup masaa 6. Kwa nikasema nimemwachia gari aendelee na maisha yake, mimi nipo na basi langu.
Kwa hiyo hili ni basi.
Hili basi gari ya kazi. Kesho msikose niko kwenye press. Saa 4 Crown. Ole wako nisipokuona wewe. Wewe ni global. Global, ole wako nisipokuona.
Gabi Mtanzania nitakuwa hapo.
Na nitampigia moja kwa moja bosi wako usipokuja.
Abdallah Mlishi. Hapana, anaitwa Mwijaku, mmoja kati ya watu mashuhuri kweli kweli, DC wa Instagram ndio anaondoka namna hiyo hapa nyumbani kwa kina Hamisa Mobeto. Mimi ni Gabi Mtanzania, asante.
Bwana harusi anakaribia kutoka, na huyu ni DC Mwijaku yupo hapa, ingawa alisema ndoa haiwezi kupita, lakini DC ndio yuko hapa kushuhudia ndoa ya Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki. Ai, aibu ya Mwijaku leo. Alisema hayawezi kutokea, lakini ndio yanatokea. Ndio.
Tuwapishe kidogo atoke basi jamani. Yani kaeni huku, kaeni huku.
Njia pale pale.
Hawa waache, hawa waache.
Samani. Kaeni kidogo hapo. Pangeni mstari hapo.
Wengine
Si ndio tuko huku?
Pangeni mstari huko au kuende kwenye gari huko.
sasa hapa.
Tuko huku sasa.
Oa, msisogee basi, pangeni mstari huko, mbona kwa sio waelewa kaka. Twendeni basi kama wajibu unavyotakiwa.
Alhaji sema mjomba kaingia.
Mashallah, umependeza mashallah. Mjomba kaingia na mashallah, umependeza sana Dr.
Mjomba kwenye moja na mbili.
Kumbuka.
Asante.
Shukrani sana.